Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV na moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu pia na kuyafuata live kabisa. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP, na nakuletea hii hapa ili uweze kuwa unaendelea kusikiliza matangazo yetu na unatufuata. Big up sana kwa wote ambao mko sehemu mbalimbali. Nazungumzia wale ambao kuna wengine pia wako Sudan Kusini. Nimepata message yenu na tunashukuru sana kuona kwamba kweli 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 B1 TV iko inachanja mbuga sana. Wale ambao wako US pia big up sana, ambao wako South Africa, Australia, Canada, Europe nzima, East Africa na ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mikoa yote tuko tunaangalika vizuri sana, na hii ni B1 TV. Gavana wa Kivu ya Kusini Bwana Jean-Jacques Purusi akiwa anaambatana pia na waziri wa haki za binadamu na baada ya mafuriko tuseme ni nini, baada ya ajali ya meli ya Merdi ambayo imeweza kuchukua maisha ya watu zaidi ya 160, 150, 170, maana idadi takwimu kamili mpaka saizi bado haijatoka. Na ndio hivi tu siku ya jana ambako wazamiaji wameweza kuzama na wanasema kwamba meli imezama kwenye kina cha mita 200. So wamezama kwenda kuangalia mambo mengine, labda kuna meli ambayo imebaki ili waweze kuitoa. Sasa gavana wa Kivu ya Kusini ameweza kuleta maamuzi makubwa, na maamuzi yake ni kuwafuta kazi baadhi ya wakurugenzi kwenye shirika la usafiri majini, na hii imetokea tu punde baada ya waziri wa sheria pia Bwana Constant Mutamba kuweza kutoa go ahead na kuwataka hawa watu ambao ni viongozi katika sekta mbalimbali waweze kuachishwa kazi kutokana na uzembe wao. So waziri wa haki za binadamu naye pia aliweza kuja na salamu nyingi kutoka Kinshasa, huku akiwaahidi wananchi kwamba rais yuko pamoja na wananchi na mipango ya serikali iko inaendelea ili kuweza kuwasaidia. Walikuwa pia viongozi wa jeshi wameweza kuandamana kwa pamoja na kuweza kuleta baadhi ya solutions ambazo kwa upande wao zinaonekana kwamba zinaweza zikawasaidia wananchi wa maeneo ya Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini. Pia Gavana Purusi ameweza kusema kwamba kama shida hii imetokea ni kwa sababu ya utovu ya ukosefu wa barabara kutoka Minova kuelekea sehemu mbalimbali ambako waasi wa M23 wamedhibiti maeneo na hivyo kutokuacha access kwa magari ya wasafirishaji na kwa wananchi pia kutumia barabara zao, licha kwamba barabara nyingi za DRC ni mbovu, lakini wananchi wanakuwa wanakosa access ya kutumia barabara na hivyo kuishia kujazana kwenye meli moja, watu wanakwenda wengi na hivyo kusababisha ajali kama hizo kuwa natokea mara kwa mara. So Jean-Jacques Purusi ameongea mengi, na pia waziri wa maswala wa mambo ya kibinadamu pia naye ameweza kuongea mengi. Tutakwenda kuwasikiliza wote na tuweze kusikiliza ni kitu gani ambacho kimeweza kuongeleka na wananchi wategemee kitu gani. Hii ni Baraka1 TV, endelea kuwa pamoja na sisi na utafahidi sana, wala hautoumia wala hautosikitika wala hautavunjika moyo, maana tunakuwa tunakuletea habari ambazo zimekamilika na zenye kuwa kwenye viwango vinavyoistahiki. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP, na hii ni B1 TV. Lakini kabla hatujasikiliza ni kwamba B1 TV tunaandaa Dunia Wiki Hii, kipindi ambacho tutakuwa tunazungumzia habari za wiki nzima, zile habari nzito nzito, zile habari kubwa kubwa za wiki nzima, na utakuwa unazipata kutoka kwetu kila wiki.
Mutie mbele ya justice na batu yote balifanya ile ma négligence nabo vile vile. Tulisikia ko problème aussi ni juu barabara haiko, barabara kutoka Kavumu, Kabamba, Kalehe, Nyamukubi, Sake mpaka hapa nao haiko bien. Tuko tunatumika mbio mbio, mkubwa wa nchi alisikia ile malalamiko.
Nous sommes en train de voir, techniquement parlant, comment nous pouvons faire sortir ces corps.
Aidez votre gouvernement provincial. Nous allons faire le nécessaire. Si quelqu'un parmi vous a une solution meilleure, qu'il nous propose. Qui a une solution meilleure, qu'il nous propose alors. Je crois qu'on ne va pas mettre de polémique. Nous sommes en train de faire le nécessaire. Gardons notre calme.
Na misouhaiter mes condoléances au nom de notre gouvernement. Gouvernement yote ya baba yetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo iko na machozi pamoja na mweye. Na mipatia pole sana, na mipatia pole sana na kumielezea kama hivi Président de la République Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wakati alipata habari akatuinstruire mubebe, akainstruire gouvernement, nasema hivi mubebe ma mesure urgence. Wakati premier ministre wetu Mama Judith Suminwa Tuluka anapata habari, yeye ndio premier ministre wetu, akanipatia ruhusa akasema hivi, mama, beba njia uende Goma. Njo ile nilifika jana. Kwanza tuku mu evaluation tuyue namuna gani tutafanya nguvu sie gouvernement jua kutosha banduku wetu bangali chini ya mai. Njo pale merci beaucoup. Njo huzuni yangu ya kwanza, moyen gani tutaweka juu tupate mbele benye hatutalia batu benye hatuone, hautalia mutu mwenye hauone. Kwanza nisha kubeba madisposition yote ku ministère ya transport na sécurité jo kuyua masociété kani. Asubuhi ya leo mu réunion évaluation njia inaonekana kuko société Chanimetal, kuko na bale ma service ingine ku spécialisé itatoka Kinshasa. Niko na kombanisha bafika hata leo, bafika hata leo. Kuko ma société spécialisée Kinshasa inyeko na manguo ya kusema batafika mbali, juu hatutatuma benye bale habatafika mbali, juu tuangalie bale beko kwense mu bato. Mungu atatusaidia na Mungu yuko na mkono yulu ya Goma. Mimi najua iko buchungu sana, mefo kusema mambo wazi. Na ingine niangalie namna gani bale banabakia sasa, njo affaire sociale. Hapa ni humanitaire. C'est le spontané, on n'a pas de programme dans l'humanitaire. Ni magumi nafikaka hailakake haitumake habari. Sasa mie ministre des affaires sociales, ile majamaa tangalia namna gani tabashindikiza. Kuku bale banapoteza bababa, kuku bale banapoteza bamama na bale banapoteza batoto. Mena njo pale tabeba muda kiloko juu ya identification. Mina yua ile kote naletaka muvurugo sana. À partir ya pale la prise en charge sociale, parce que il faut ni batunze mbele, kubatunza moyo yabo na mawazo yabo. C'est ce qu'on appelle en français la prise en charge mentale, la prise en charge psychosociale, la prise en charge psychologique. Juu ya nini? Ni basindikize, ni bapoleshe na baitike kilio, bien que kilio abaitikake, me baone ke gouvernement ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Mama Judith iko nafanya kazi mu social. Haitaishia hapa, juu bale banaenda yabo naisha. Sasa banacha muzigo kumkongo, njo pale mi mama yenu tabasindikiza.
Naam, hiyo ndo hali ambayo imeweza kutokea na ndo kazi ambayo Bwana Magufuli wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi anaitwa hivyo ameweza kuifanya akiwa bega kwa bega na waziri wa haki za binadamu. So mambo mengine ni kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, na nafikiri kwamba utapata data zote kutoka kwetu za kila siku, kila wiki na kila saa. Na nigusie tu tena kwamba kuhusiana na dunia wiki hii, kipindi ambacho kitakuwa kinakuletea matukio yote makubwa ndani ya wiki nzima, na itakuwa inaruka kutoka Baraka1 TV. Kikubwa tu ni wewe kuwa pamoja na sisi, na hiyo itakufanya uendelee kuenjoy. Kampeni yetu ni ile ile kwamba mwaka huu uishe tunafikisha K100 ya subscribers. Big up kwa wote ambao mnazidi kusubscribe YouTube channel ya Baraka1 TV. Rajabu Akili Kabonga.